Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana likapewe sifa. Basi tufungueni kwa maombi kwa ajili ya neno la Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante kwa ajili ya neno lako. Neno lako Bwana ni ushuhuda wetu. Neno lako ni kibali chetu. Neno lako ni nguvu yetu. Neno lako ni ushindi wetu. Neno lako Bwana ni kibali kwetu, na neno lako linatupea kusimama. Neno lako linatupea taji ya uokovu. Ndio maana Bwana tunaliamini, na ndio maana Baba tunalisikia. Kwa jina la Yesu na kwa damu takatifu Yesu Kristo tumeomba hata na kuamini. Makofi mazuri kwa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yes. So watu wa Mungu, inafaa ijulikane kwamba neno la Bwana ni ukweli na ni amini. Haleluya. Neno la Bwana ni ukweli na amini. Tukilishika na tukiliamini tutauona utukufu wa Bwana. Jina la Bwana likapewe sifa. So sijui wewe ambaye umefika leo katika ibada hii unatarajia Bwana anene na wewe vipi? Maana kuna kile ambacho umekuja kukisikia kutoka kwa Bwana. Haleluya. Kuna kile ambacho umemwambia Bwana, naomba uzungumze na maisha yangu. Naomba unene na nafsi yangu. Mambo ni mengi. Pengine hata labda ukikuja umekutana na makwazo njiani. Haleluya.
Amen.
Pengine hata kufika hapa pia umekutana na makwazo. Pengine hata labda usiku wa jana umekutana na makwazo. Haleluya.
Amen.
Maana Biblia inasema makwazo hayana budi kuja, lakini yakupaswa uyashinde.
Amen.
Haleluya. Makwazo yanaweza yakaja kiuchumi, makwazo yanaweza yakakuja kiafya, makwazo yanaweza yakakuja kupitia watoto, kupitia ndoa, kupitia watu wa familia. Kwanza wewe ambaye umekombolewa, alafu ndugu zako na dada zako ikuwe hakuna ambaye amekombolewa. Aise, ukisema ni kuwarekebisha, wao ndio huwa wanatumika kukukosoa. Haleluya. Ukisema ni kujaribu kutengeneza jambo, wao ndio huwa wanatumika kukuharibia. So vitu kama hivyo huwa vipo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini katika yote napenda kitu kimoja na Bwana. Kwa nini? Yeye siku zote huwa ni Alfa. Alfa inamaanisha wa kwanza. Haleluya.
Amen.
Na wa mwisho. Nikimaanisha nini? Yeye ndiye msemaji wa mwisho.
Amen.
Wacha nisimame. Injili imeanza kuwa moto.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa nini tunamuita Alfa na Omega? Amen.
Amen.
Ni kwa sababu yeye ndiye wa kwanza. Haleluya.
Amen.
Wa kwanza kukujua vyema. Haleluya.
Amen.
Wa kwanza kukuokoa. Haleluya.
Amina.
Wa kwanza kukubariki. Ndio maana wakati anapokubariki huwa hakuna mwingine anakuwaga na nguvu ya kusema kama sio mimi. Haleluya.
Amen.
Na yeye ndio huwa ni wa mwisho katika usemi juu ya maisha yako.
Amen.
Yeye ndio wa mwisho katika hayo mapito yako. Jina la Bwana likapewe sifa.
Amen.
Yeye ndiye msemaji wa mwisho, mtendaji wa mwisho. Ndio maana anasema hakuna anayeweza kuokoa zaidi yangu.
Amen.
Ndio maana hata shetani anajua siku yangu ya mwisho iko. Roho ya kifo inajua siku yake ya mwisho iko.
Amen.
Ndio maana katika Wakorinto inasema adui wa mwisho kuangamizwa atakuwa ni kifo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo vitu vingine vyote vina mwisho. Haleluya.
Amen.
Mapito yote huwa yana mwisho. Amen.
Amen.
Challenges zote huwa zina mwisho. Aibu zote huwa zina mwisho.
Amen.
Nuksi zote huwa zina mwisho.
Amen.
Hata roho la madeni pia huwa lina mwisho. Roho la magonjwa pia huwa lina mwisho.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Amen. Utukufu wa kibinadamu pia huwa una mwisho.
Amen.
Lakini kitu ambacho hakina mwisho ni kitu ambacho chanzo chake ni Mungu. Haleluya.
Amen.
Ndio maana tunaona Mungu anamwambia Daudi, nitathibitisha ufalme wako hata milele. Mpaka leo hii Yesu Kristo tunasema ametoka kwa shina la Daudi. Ndio maana kulikuwa na watu walikuwa wanasema Yesu mwana wa Daudi niokoe.
Amen.
Yesu mwana wa Daudi ni rehemu.
Amina.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo Alfa na Omega ndiye suluhisho katika maisha yako.
Amen.
Na nataka tuangalie wakati ambapo Yesu amezaliwa. Haleluya.
Amen.
Watu wa kwanza kumuona, unajua ni akina nani? Unajua watu huwa wana confuse, wanafikiriaga ni wale mamajusi. Hapana, mamajusi wanaitwa wise men. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mamajusi ni wale waliompelekea zawadi, mane mane, sijui dhahabu, sijui tunu, ni tunu ama ni nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hao ni watu wa pili. Wa kwanza kumuona Yesu kuzaliwa ni wachungaji.
Amen.
Haleluya. Ndio maana wakati ambapo mtu anampokea Yesu huwa anatamani kuhubiri. Haleluya.
Amen.
Wakati ambapo mtu anamkubali Yesu huwa anatamaniki kufanyika mchungaji.
Amina.
Amen. Yaani wakati ambapo Yesu amechukua nafasi katika maisha yako, huwa mtu anatamaniki tu atangaze habari njema.
Amen.
Kwa sababu wachungaji ndio watu wa kwanza kumuona Yesu.
Amen.
Mimi hapa ni nabii, sio mchungaji. Lakini angalia, ninakuhubiria injili kama mchungaji.
Amen.
Kuna mwingine ni mtume lakini anakuhubiria injili kama mchungaji.
Amen.
Kuna mwingine ni mwinjilisti japo kwa fimbo lakini anakuhubiria.
Amen.
Injili za wainjilisti ni kiboko. Ukienda kwa kanisa la mwinjilisti, nenda na kitambara cha kufuta machozi ama cha kufuta jasho. Maana zile hoja zitachemusha vitu fulani ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini zote ni huduma ambazo Kristo amezipeana. Haleluya. Basi tuangalie kitabu cha Mathayo 2:12. Mathayo 2:12. Bwana Yesu apewe sifa. Nadhani tunabarikiwa. Mathayo 2:12. Cameraman unabarikiwa. Haleluya. Mathayo 2:12. Mathayo 2:12. Biblia inasemaje?
12.
Ya 2:12.
Nasema. Nao wakiisha kuonywa katika ndoto wasirudi kwa Herode, wakarudi kwenda katika nchi yao kwa njia nyingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hawa sasa sio wachungaji, hawa ni mamajusi, sio wajusi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mamajusi, the wise men. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wameonywa, wakaambiwa wasirudi kwa Herode. Kwa sababu gani? Herode alikuwa na njama mbaya dhidi ya Alfa na Omega. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Yaani wewe kubarikiwa, wewe kuinuliwa, wewe kuona utukufu wa Mungu, lazima Alfa na Omega atumane neno lake la kukusaidia. Huwa si rahisi. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Sasa tunapata kuona kwamba hawa ni wale mamajusi ambao walikuwa wameona nyota ya Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo wao walikuwa wameenda kwa sababu ya zao. Walikuwa ni watu wanaosoma nyota. Walikuwa ni watu ambao wanaweza wakasoma mafumbo ya juu ya mbingu. Wakaiona nyota na ikawaambia bila shaka ni ya mfalme. So wakaamua waende waiangalie nyota ile ya mfalme. Jina la Bwana likapewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini walipofika wakaonywa, wakaambiwa msirudi kwa Herode. Maana Herode aliwaambia nataka mwende muniangalilie hii nyota ya huyu mfalme iko wapi ili niende nimsujudie. Wewe wafikiria adui anakuja kwa njia ya mapanga ili niende nimsuju? Haleluya.
Amen.
Wewe wafikiria adui anakuja kwa njia ya makasiriko? Anakuja kwa uso wa dhahabu. Amen.
Amen.
Anakuja kwa uso wa dhahabu. Jina la Bwana likapewe sifa.
Amen.
Lakini tunafaa tujue kwamba Alfa na Omega kama ndiye mwanzo wa chanzo chako, Lazima akufanyie mlango wa kutoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima akutetee katika mapito magumu.
Amen.
Lazima akutenganishe na watu wabaya.
Amen.
Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba ukanikumbuke, ukanitenganishe na watu wabaya
Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba ukanikumbuke, ukanitenganishe na watu wabaya katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Baba, ninakuomba ukanitenganishe na nira mbaya katika jina la Yesu.
Baba, ninakuomba ukanitenganishe na nira mbaya katika jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati wowote,
Wakati wowote, wakati wowote
wakati wowote ambao nira mbaya itainuka
ambao nira mbaya itainuka dhidi ya nafsi yangu, dhidi ya roho yangu, dhidi ya mwili wangu,
dhidi ya nafsi yangu, dhidi ya roho yangu, dhidi ya mwili wangu, naomba Roho Mtakatifu kupitia dhamira yangu ukanifunulie jambo la siku ijayo, ukanifunulie dakika hii,
naomba Roho Mtakatifu kupitia dhamira yangu ukanifunulie jambo la siku ijayo, ukanifunulie dakika hii,
jambo la miaka 10 ijayo
jambo la miaka 10 ijayo ukalifunue majira haya.
ukalifunue majira haya. Ndio maana ilikuwa rahisi kwa Yusufu aliyefungwa kumwambia mfalme miaka 7 ijayo itakuwa ni ya mazao. Haleluya. Na miaka mingine 7 baada ya hiyo ya mazao itakuwa ni ya ukame. Ni kwa nini? Ni kwa sababu alikuwa anatembea na Alfa na Omega.
Amen.
Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati tunatembea na Alfa na Omega, majira yako mikononi mwetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati tunatembea na Alfa na Omega, matokeo yapo katika mikono yako.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo wewe ukuu wako uko nao, ni vile hujakasirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiza, ukisoma Luka pale kuanzia 4, kuanzia 1 kuendelea, Biblia inasema kwamba akapelekwa na Roho Mtakatifu nyikani kufunga. Angalia huyo mtoto anashika hiyo kitu, ni very very dangerous. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akapelekwa na Roho Mtakatifu nyikani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa endapo asingepelekwa, bado Yesu angekuwa yule yule, na pengine vifungo vingekuwa vile vile vitutesavyo. Lakini alipopelekwa akatolewa, wakawa wanashindwa, huyu ni Yeremia, huyu ni mmoja kati ya wale manabii wa zamani, huyu ni nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana likapewe sifa.
Amen.
Maana vifungo vikawa vinafunguka, nira zikawa zinafunguka. Hapo ndipo Alfa na Omega akawa na msimamo wa mwisho katika maisha yake. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo sema, siku ya leo nafanya uamuzi.
Siku ya leo nafanya uamuzi.
Siku ya leo nafanya uamuzi
Siku ya leo nafanya uamuzi
kutembea na Alfa na Omega.
Kutembea na Alfa na Omega.
Siku ya leo namkaribisha Alfa na Omega
Siku ya leo namkaribisha Alfa na Omega katika nafsi yangu, katika roho yangu, Kwa jina la Yesu.
katika nafsi yangu, katika roho yangu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikutie moyo. Wakati ambapo nilikuwa naanza kuhubiri Injili, kuna watu walisema huyu tunampa wiki ngapi? 2. Haleluya.
Amen.
Leo imekuwa ni miaka. Nimekuwa nikihubiri Injili sasa ni zaidi ya mwaka wa 3. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu wao ndo walikuwa wamesema, lakini Alfa na Omega ndo akawa ni msemaji wa mwisho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naongelesha mtu sahihi ambaye ako kitandani. Naongelesha mtu sahihi ambaye kuna hali fulani anapigana nayo, yeye peke yake na Mungu ndo anajua. Pengine watu wameshakuwekea kabisa kwamba huyu hatoboi, huyu hawezi olewa, watoto wake hawafiki mahali. Mwenyewe anauza nyanya, zile pesa za nyanya zitapeleka watoto university. Hao ni watu wanasema, Mungu ndo akona msemaji wa mwisho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hao ni watu ndo wanasema. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wamepata habari nzito nzito kutoka kwa madaktari. Nasikitika kukuambia kwamba hauwezi kuona tena. Nasikitika kukuambia kwamba hauwezi kupata mtoto. Haleluya. Nasikitika kukuambia kwamba hapana, nasikitika mwenyewe daktari bwana. Alfa na Omega ndiye msemaji wa mwisho katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usisikitike kwa hizo habari.
Kunaye msemaji wa mwisho.
Amen.
Biblia inasema hulituma neno lake na neno lake huwaokoa kutoka katika maangamizo yao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Simama imara pale ulipo katika jina la Yesu.
Amen.
Hii ni sauti ya kinabii. Haleluya. Manabii hawajiongelelei mambo kwa ajili ya faida yao ikiwa wamekuja kwa njia ya neno la Bwana.
Amen.
Anakunenea lile neno alilotumwa na Bwana kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa tunafaa tujue wapendwa, ya kwamba Mungu akiwa upande wako, hata wakati kiini cha ubaya kinakutafuta, ana njia ya kukiepusha kisikupate.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana hawa mamajusi walidanganywa na Herode, akawaambia vipi, nendeni muniangalilie penye alipo ili niende nimsujudie. Kumbe haikuwa kumsujudia, nia yake ilikuwa ni kwenda kumuondoa abaki yeye kuwa mfalme. Lakini Bwana alivyo na nguvu akawatokea hata waganga kwenye ndoto. Wale watu walikuwa ni waganga, walikuwa wanasoma ramani za anga. Bila shaka huo ndio ushirikina, shirkna, ushiriki, wanashiriki ibada za kimajini, mashetani rajini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini Bwana akafanyaje? Akafanya njia. Mimi nakutabiria kwa jina la Yesu, wakati wowote chanzo kibaya kitakuwa kinakuinda, Bwana akakimalize katika mwanzo wake, katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wakati wowote njama na mitego inayopangwa kinyume chako itakapokuwa inawekwa, basi Bwana katika hilo bunge lao akawe amejipatia mtu wa kukanusha katika jina la Yesu Kristo. Wapi? Shangwe na vigelegele kwa ajili ya Bwana Yesu. Ya dada Necho nimekubali sana. Afanya haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sawa, ile verse ya pili ilikuwa ni gani? Tukamilishe. Leo ni kuachilia unabii tu, hakuna mambo mengi. Tukamilishe. Ile verse ya pili ilikuwa ni Luka 2, I think 15 pale. Luka. Kama ramani nataka nimtoe pale. Lakini hata nitamnunulia kofia atakuwa anavaa. Luka 2.
Luka 2.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome Luka 2:15 hadi 16. Haleluya.
Amen.
Matani ndio mengi. Huyu anamchekesha mwenzake pale. Bwana kesho wewe ndio utaenda pale. Ataanza kulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Luka 2:15 hadi 16. Biblia inasemaje? Haleluya.
Hao malaika walipokwisha kuondoka na kwenda zao mbinguni, wale wachungaji wakasemezana wao kwa wao, twendeni Bethlehemu tukaone mambo haya ya ajabu yaliyotukia, ambayo Bwana ametuambia habari zake. Hivi 16 inasema, hivyo wakaenda haraka Bethlehemu, wakawakuta Maria na Yosefu na yule mtoto mchanga akiwa amelala katika hori la kulia ng'ombe.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hawa ndio watu wangapi wa kwanza kushuhudia Yesu katika hori la ng'ombe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana likapewe sifa.
Amen.
Hawa tunaona walikuwa ni wachungaji. Amen.
Amen.
Kihalisia walikuwa ni wachungaji wa mifugo. Haleluya.
Amen.
Lakini katika ulimwengu wa kiroho, amen.
Amen.
Katika ulimwengu wa kiroho ikawa Bwana amependa kuwatumia kama fumbo la kutuonesha kwamba wachungaji wana nafasi kubwa katika kushuhudia wema wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Muda mwingine wewe kuhangaika kwako, mtu wa Mungu, na nitakwambia ukweli nikiwa na kuangalia ndani ya jicho.
Amen.
Muda mwingine wewe kuhangaika kwako ni kwa sababu hutaki kukuwa mchungaji wa Yesu.
Amen.
Hautaki kumlisha mwingine wema wa Yesu.
Amen.
Hautaki kumlisha yule jirani yako wema wa Bwana.
Amen.
Wamsikia kabisa anavong'ang'ana ng'ang'ana pale. Ah, kuna mganga mmoja nilienda kwake nakwambia alinikoni kweli. Ah, kuna mwingine kwa huku Ganze nilienda pia akanikoni kweli kweli. Ah, mimi hata nimechoka sana na habari za waganga. Alafu wewe uko na habari za mganga wa waganga na umwambii. Ah, kosa chumvi kwako. Kosa chumvi huko. Wewe unaona mwenzako anataka kupatiwa neno la faraja la kumtoa katika shimo, unaogopa utaitwa pasta? Eh? Unaogopa utaitwa mama mchungaji? Eh? Unamwonea Yesu haya?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua kabisa jirani yako anateseka na kile kinachomtesa suluhisho ni neno la Bwana, na hilo neno unalibeba wewe, unaogopa kumpatia hilo neno. Ah, huu mwana umbu ng'atwa na umbu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wakati ambapo Bwana amekupatia nafasi ya kuchunga nafsi zake, usiogope, chunga nafsi zake. Ndio maana hata ukisoma kitabu cha Matendo pale 8 kuanzia 26 unaona kuna mtu anaitwa Filipo mtume, anatokewa na malaika, anaambiwa nenda ukamhubirie yule mtu Mwethiopia apokee injili ya Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Unajua siri ya mimi kubarikiwa kiwango hiki ni gani? Unajua siri ya mimi kupewa amani Mombasa hii? Mombasa huku kuna mambo, ukija ukiwa bubu utatoka wazungumza. Haleluya.
Amen.
Mombasa ukija ukiwa bubu utatoka wazungumza. Lakini licha ya anga ngumu Mombasa hii, ni nini kinachonisimamisha na kunipa amani? Ni kwa sababu nililipokea neno na nikakubali hili neno niwe ninaligawanya kwa nafsi za watu wa Mungu. Iwe ni kwa mtandao, mtandao yangu yote ni habari za Yesu. Haleluya.
Amen.
Ukikuja nyumbani ni habari za Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Madhabahu habari za Yesu.
Amen.
Sasa Yesu atakuacha vipi wakati wewe umekubali kukua balozi wake, ambassador? Haleluya.
Amen.
Hebu fanyika kuwa balozi wa Yesu. Wacha kuogopa vile watu watasema fulani siku hizi anajisikia ameokoka. Nimeokoka kwa sababu Yesu ni Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Anajisikia siku hizi anahubiri hubiri na hata kizungu akijui. Hubiri hivyo hivyo na hicho kizungu cha shilingi 8.
Amen.
Itakubali huko mbele mbele. Hata mimi muda mwingine nalemewa sana na kizungu. Ingia kwenye mtandao utaona kuna mahali utanipata niko and you know because Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So lazima ujue kwamba watu waliomwona Yesu wa kwanza ni wachungaji.
Amen.
Kwa hivyo kubali kufanyika kuwa mchungaji wa Bwana, utamuona. Chunga kundi lake popote pale Bwana amekuweka, shibisha nafsi zake.
Amen.
Kuna watu wamepatiwa neno la hekima. Unajua kabisa kuteseka kwa huyu ni kwa sababu amekosa kufanya hili jambo kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Wengine wanateswa na magonjwa, lakini sio magonjwa. Akiwa mdogo alimwambia Bwana, nitakurukia rukia, nitakuimbia milele. Sasa hayo ndiyo mambo yanamtafuta. Sasa kama hujamhubiria mtu atajua vipi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine waliahidi kupeana masimiti kwa makanisa. Mtumishi wa Mungu, nitakupatia simiti 5, taleta mabati 10. Haleluya.
Haleluya.
Wewe unakuja unasahau, unafikiria ulimwambia yule mchungaji, ama mnakosana na yule mchungaji unakosa kutoa kwa sababu yule mchungaji amekusinya, amenikwaza, hata mimi natoka hiyo church. Imagine hata sadaka sitoi tena. Sawa, sadaka hutoi tena, lakini ulimwambia Mungu wa yule mchungaji, na Mungu lazima atafuatia agano lake. Hiyo figo ndio uitoe katika hiyo hali, fanya kile ulichomwahidi Mungu. Hizo zinaitwa nadhiri. Sasa kama haujahubiria mtu namna hiyo, utamfungua vipi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine akapiga magoti, Bwana Yesu sitakuacha, niko na wewe milele yote, daima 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 dawamu. Akaweka mpaka full stop katika hayo maombi. Sasa hii amebarikiwa na Yesu, anatembea hivi, anaona watumishi wa Mungu hawana sense. We anaona Biblia imekuwa kinyaa, kuishika na ishika hivi. Dada, rudi kwa Yesu. Hicho ndo kinachokutesa. Uliweka nadhiri kwa madhabahu. Brother, njoo kwa Yesu, huo ugonjwa ukuachilie.
Amen.
Njoo kwa Yesu, hicho kifungo kikuachilie.
Amina.
Muda mwingine sio pepo linalokutesa, ni yale maneno yako uliyoyaomba kwenye madhabahu.
Amen.
Ni zile nadhiri ulizoziweka kwenye madhabahu. Ni zile ahadi ulizomwambia Bwana alafu ukakosa kuzitimiza. Na yeye sio mwanadamu, hadanganyi. Lakini sisi, mimi na wewe, katika ubinadamu wetu tukasahau, tukajisahau. Hebu kumbuka na urudi kwa Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So watu wa kwanza waliomuona Yesu ni wachungaji. Wewe kubali tu kukuwa mtu ambaye utalisha watu neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona mimi nikiwa katika field yoyote, haleluya, huwa nikiwa pale huwa natakaga nimuingize Yesu kulingana na ile hali yao. Hata kama tuko mahali niko na wavuvi, nianze kusikia katika kule kuvuavua kwao, mimi nitaingia na nitahubiri. Nasema lakini Mungu ni mwaminifu. Hata hivyo by the way hamjanyesha, hakujanyesha. So leo hata hamjatatizika. Ah, yenyewe tunamshukuru Bwana bana, tunamshukuru. Hapo hapo naingiza neno. Na piga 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 neno alafu naondoka. Haleluya.
Amen.
Unaona eh? Nimekuwa mchungaji wa Bwana. Hivyo atakuniambia kama kulikuwa na ubaya mbele yangu, Bwana atauruhusu kweli? Na nimekuwa sauti ya kutangaza habari zake. Nimekuwa sauti ya kuleta nafsi kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ni mangapi unayapitia? Ni mengi. Wewe ni mangapi unayapitia? Mengi. Wewe mengi, mimi mengi. Lakini tunavyokuja hapa, tunavyogawanya huu mkate wa Yesu, unapata nguvu fulani ya kipekee.
Amen.
Wataka kuniambia Yesu akiwa pale mbinguni aone wewe unaomba ukimshukuru kwa kumjenga na neno kupitia mtumishi wake, huyo mtumishi hawezi tolewa katika hali zake?
Tolewa.
Hiyo ndiyo siri inayofanya mpaka watu wa Mungu wanaheshimika.
Amen.
Pengine umekuwa ukijiuliza, kwani watumishi wanainuliwa vipi? Kwani watumishi wanabarikiwa vipi? Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana likapewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Njia ni hizo. Kubali. Mpaka mimi nilipojua kumbe siri Yesu unataka nikutangaze, yani unataka nikupige advertisement Bwana Yesu. Sasa ngojea wewe, nitakutangaza hata labda siku naenda kaburini nitawahubiria wale wenzangu. Tumekuja leo wote. Umempokea Yesu. Taongeleza wenzangu wale ambao tumeingia kaburini. Haleluya.
Amen.
Tangaza habari za Yesu. Ndio maana unaona kuna mwizi pale katika msalaba anasema, nakuomba mwana wa Daudi unikumbuke, unirehemu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu akasema hakika nitakuwa na wewe paradiso. Hata hakuangalia tena ule uwizi. Yesu huwa anafurahi wakati ambapo neno tunaliruhusu litutendee.
Amen.
Yesu huwa anafurahi wakati ambapo tunaliamini lile neno ambalo ametupea.
Amen.
Yesu huwa anafurahi wakati unahubiri.
Amen.
Pengine huyo jirani yako alikuwa na mawazo ya kwenda kujinyonga, alafu umemhubiria neno la uhai, akapata nguvu ya kuishi. Wafikiria Bwana atakuacha? Haleluya.
Amen.
Pengine huyo jirani yako alikuwa anapitia depression, anakosa mtu wa kumhubiria, wewe ukamtangazia habari za Yesu, akapata nguvu mpya. Wafikiria Yesu atakuacha? Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana likapewe sifa.
Amen.
Hata wewe kubarikiwa zaidi na injili hii ni kwa sababu ya lile neno Yesu alilonipa kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tukielewa jambo hilo, maisha yetu yatabarikiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ujue kwamba wachungaji wao kwenda kumuona Yesu ilikuwa ni kwa sababu malaika wamewaamrisha waende wamuone. Lakini wale mamajusi baada ya Yesu amekuwa kuwa kidogo kwenda kumuona kwa sababu ile nyota yake ilikuwa wameonywa na wakaambiwa msirudi tena kutangaza habari za mtoto huyu, nendeni njia zenu kama mnataka usalama. Leo nimemaliza hivyo injili katika uwepo wa kinabii.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo. Naomba tusimame kwa miguu yetu tutamke declarations na tutafunga kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, jinsi tumesoma injili yako katika Mathayo 2 mstari wa 12.
Baba, jinsi tumesoma neno lako katika Mathayo 2
12.
12.
Ulipowaonya mamajusi wasirudi tena kumwambia Herode habari za mtoto.
Ulipowaonya mamajusi wasirudi tena
Habari za mtoto Yesu.
Mtoto Yesu.
Ndivyo Bwana tunavyoomba ukaepushe mbali kila mikuki ya uovu kwetu.
Ndivyo Bwana tunavyoomba uepushe mbali mikuki
ya uovu kwetu.
Ya uovu kwetu.
Na Baba, tunaomba Ukatubariki na kutulinda.
Na Baba, tunakuomba ukatubariki na kutulinda.
Naomba mfalme ukapate kuonekana.
Naomba mfalme ukapate kuonekana.
Naomba mfalme ukapate kutukuka.
Naomba mfalme ukapate kutukuka.
Naomba mfalme ukapate kutamalaki.
Naomba mfalme ukapate kutamalaki.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Baba, tunaomba ukatulinde na ukatufanye tuwe wachungaji wa neno lako.
Baba, tunaomba ukatulinde na ukatufanye kuwa wachungaji wa neno lako.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Baba, tunaomba ukapate kuonekana.
Baba, tunaomba ukapate kuonekana.
Neno lako likatusaidie, likatusimamishe.
Neno lako likatusaidie, Likatusimamishe.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nimeomba na kuamini.
Nimeomba na kuamini.
Haleluya.
Amen.
Barikiwa sana na Bwana akuinue.
Amen.
Na Bwana George cameraman, Mungu akubariki katika jina la Yesu.